Amesema uanzishwaji wa jumuiya ya pamoja kwa watu wenye ulemavu ndani ya mkoa huo ni muhimu, kwani itawezesha kupata fursa mbalimbali zikiwemo elimu, mikopo, ruzuku na misaada kutoka kwa taasisi na wahisani ndani na nje ya nchi. Aidha, amewasisitiza wazazi na walezi wanaoishi na watoto wenye ulemavu kuondokana na tabia ya kuwaficha watoto wa aina hiyo na badala yake kuwapatia elimu kwa ajili ya kuwajengea mustakabali mzuri wa maisha yao ya baadaye.
Sababu taasisi hii iko ndani ya ofisi yake, yeye ndio mlezi mkubwa. Kwa hivyo shukrani zangu zifikie Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kuliona hili na kuona umuhimu wa watu wa ulemavu kupata visaidizi vya kufanya shughuli zao za kila siku na za maisha.
Naye afisa wa watu wenye ulemavu mkoani humo ndugu Mabula Machanila amesema idara ya watu wenye ulemavu Zanzibar itaendelea kutoa huduma kwa watu wenye ulemavu ili kuona kuhakikisha wanapata haki sawa kama watu wengine.
Idara ya watu wenye ulemavu itaendelea kutoa msaada, kutoa huduma mbalimbali ya visaidizi kwa watu wenye ulemavu pamoja na pia kuwaviwezesha vikundi vya watu wenye ulemavu.
Nao watu wenye ulemavu wakipokea visaidizi hivyo wameshukuru serikali kwa jitihada zake za kuwathamini na kusema kuwa msaada huo utawasaidia kwa kiasi kikubwa kufanya shughuli zao kwa urahisi.
Msaada huu utatusaidia kielimu, kutuletea mashine zile na misaada mbalimbali tusaidia kielimu, tutajiendeleza kielimu. Tunashukuru sana na tunasema asante.
Pia kwa msaada uliotolewa kwa mwanangu, kwa sababu sasa hivi nitakuwa kidogo napata unafuu wa ulezi. Nilikuwa nikimlea mwanangu nambeba nampakata muda wote, lakini sasa hivi kwa sababu kapata kigari atakuwa muda wote nampokota kokota. Nashukuru sana.
Wakati huo huo, mkuu wa mkoa Kusini Unguja kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huo wamefanya ziara kuangalia maendeleo ya ujenzi wa ukumbi wa mahafali ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA Tunguu na kuelezea kuridhishwa kwake na hatua ya ujenzi huo uliofikia. Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.